Right, you're watching Good Morning Kenya. Indeed, it is the only way to kickstart your morning. Thank you so much for choosing KBC Channel 1 to be the station that wakes you up each and every day. My name is Safin Achieng Ouma, and right now I'm about to engage a team that will bless us this particular morning with the songs that they brought in studio as they tell us a bit about themselves and also getting to know a bit about where their talent and where specifically their ministry is coming from. What is their support system? What is their foundation? What are some of their principles? I'm talking about none other than a group of amazing singers. They call themselves Everlasting Melodies, all the way from ACK St. Elizabeth from Kahawa West, right here in the studio. So today it's a show like no other. And just to get a brief and a sneak peek of what will be happening, I'll just allow their team leader, wanamuita Teacher Ham,
Yes.
to tell us a bit about this particular choir, and then we'll get to sample some of the things that you guys do. But first of all, karibu sana to the studios this morning, Teacher Ham. Hivyo ndo vile umeniambia wanakuita.
Asante sana.
So wacha pia mi nitumie tu hiyo Teacher Ham.
Wananitanga Teacher Ham.
But then Humphrey, tell me a bit about yourself as the team leader.
Yes, wananiita Teacher Ham. Mimi ni mwalimu wa kwaya hii ya St. Elizabeth kutoka Kahawa West, na nimekuwa nao karibu ama zaidi ya miaka 5. Na shughuli zile zaidi tunafanya ni kuimba nyimbo kanisani, na saa ingine huwa tunaenda kwa mashindano hapa na pale, ama wakati tumeitwa kwa harusi mahali nje na sehemu zingine zingine mbalimbali, lakini injili yetu tunayohubiri ni ya Yesu Kristo peke yake.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Leo hapa KBC tutakuwa tunaona kama ni ukweli ama sio, si ndio?
Ni ukweli.
Tutaongea kidogo lakini tutaimba sana, ama sio?
Yeah, kabisa.
Yeah, so kwa sasa nataka kabla tuweze kusikiza nyimbo ambazo mko nazo, tueleze kidogo tu about Everlasting Melodies. Ni nini kama kiongozi unajivunia kabisa kuhusu kwaya ya Everlasting Melodies?
Yeah, ninajivunia na jina hilo The Everlasting Melodies kwa sababu ninavyoelezwa katika kitabu chetu cha Biblia, hii ndiyo shughuli tutakayofanya kutoka hapa ulimwenguni na hata tutakapofika mbinguni. Wale ambao hawajataka kuanza kufanya practice ya kuimba watakuwa na tabu sana tukifika mbinguni, kwa sababu tukifika mbinguni hakuna mahubiri, hakuna kuenda kutembelea wagonjwa, hakuna kitu ingine. The Bible is telling us kwamba tutakuwa tunaimba 24 hours tukihubiri na upande, I mean, tukisifu na kuabudu Mungu usiku na mchana. So ninafurahia.
So hii ndio opportunity tu tukiwa hapa.
Hii ndio opportunity ambayo tunatumia tukiwa hapa, na everlasting, they will never last. Tutaendelea ever and ever and ever.
Oh, okay.
Amen.
Okay. Amen. Mmekubali?
Yes, yes.
Kwa hivyo leo tutarajie nini kabla niwachie uwanja muweze kututumbuiza, tutarajie nini kutoka kwa Everlasting Melodies?
Mimi nasema musikize kuanzia maongeo ama zile words, na pia usikize muziki ule ambao uko ndani, umepangika ama haujapangika.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Ujumbe na entertainment.
Yes, ujumbe na entertainment zote tumehakikisha kwamba ziko ndani yake.
Okay, sawa. Sawa sawa, Teacher Ham, uwanja ni wako sasa.
Yes.
Again, karibuni sana. Yeah, so uwanja ni wenu sasa. Take it away. Haya.
Hata ndimi, hata ndimi,
Mchungaji mwema wa kondoo wangu, kweli heri nife nikilinda kondoo wangu. Mimi ni mchungaji mwema wa kondoo wangu, kweli heri nife nikilinda kondoo wangu. Muajiriwa hutoroka anapoona mbwa mwitu akija, yeye huwaacha ovyo wavamiwe. Yeye hutoroka kwani yeye si mwenye kondoo, yeye si mwenye kondoo. Muajiriwa hutoroka anapoona mbwa mwitu akija, yeye huwaacha ovyo wavamiwe. Yeye hutoroka kwani yeye si mwenye kondoo, yeye si mwenye kondoo. Mimi ni mchungaji mwema, na wajua kondoo wangu nao wajua. Kama vile Baba anavyonijua ndivyo namjua. Natoa maisha yangu kulinda kondoo. Kuna wengi ambao hawamo kundini mwangu, wasikiapo sauti wataingia. Baba anipenda nitoavyo maisha yangu, kisha kuirudisha. Kama vile Baba anavyonijua ndivyo namjua. Natoa maisha yangu kulinda kondoo. Kuna wengi ambao hawamo kundini mwangu, wasikiapo sauti wataingia. Baba anipenda nitoavyo maisha yangu, kisha kuirudisha. Hakuna awezaye kunitoa maisha, naitoa kwa hiari na tena nairudisha. Hakuna awezaye kunitoa maisha, naitoa kwa hiari na tena nairudisha. Baba ameamuru, Baba ameamuru, niwe mchungaji mwema. Mimi ni mchungaji mwema.
Thank you so much for staying with us. In case you're just joining us, we are hosting this morning an amazing choir, Everlasting Melodies from ACK St. Elizabeth in Kahawa West, right here in Nairobi. They've been inspiring us this morning, songs that will just put you in that spiritual mood to get to understand the message as you also are feeling the tunes that they are giving us this morning. So right about now, we want to understand more about this particular choir, to know their history, to know like how many members they have, and all those questions that I know you may be eager to understand about this choir. And if in case you're interested, do they allow you to join? And how do you do that?
Exactly.
So right now, I am seated next to the choir master himself, the team leader. His name is Humphrey. Humphrey, thank you so much for bringing this amazing choir to KBC Channel 1.
Yes. Thank you.
And awali, you had told us about what Everlasting Melodies is all about. But then, tuambie how many members you are, na mlianza lini this particular choir, how many members you had then, and mumegrow in what capacity?
Namba ya wanakwaya ina fluctuate. Reasons ni kwa vile kuna mtu atakuwa maybe amehama kutoka particular place na ni member wetu, akienda tutakuwa tumebaki na pengo. Then some come in, unakuta hiyo namba imeongezeka. We grow to about 20 to 25, sometimes 30, and then wakihama again, that is the problem ambayo ina, so hatuna ile consistent, lakini yes, lakini averagely we run between 14 to 18.
Specific. All right. 14 to 18.
Yes.
Now, as the choir master, if given a choice, given an opportunity, how many members do you think you can accommodate? Because kuna watu wanaona asubuhi na wana feel, by the way, hii sauti yangu inaweza. How many members?
Yeah, mimi huwa nasema hata kama sauti yako unakuta haiwezi kuja, tutaipika tu mpaka sisi ndio tutasema kama haiwezi.
Okay, sawa.
Don't judge peke yako huko useme mimi siwezi. We kuja, that's why I'm here.
All right, to train.
Yes, that's why I'm here. Yes, nitakuja nikutrain na nikiona umeshinda kabisa, I'll refer you.
Okay.
Yes, tuko na experts somewhere else. Yes, I'll refer you.
Kama yako ni kuna mtu aliwahi sema that as long as you can talk, you can sing.
Correct.
As long as you can sing.
That is it.
Ni ukweli?
Yes, yeah, that's very true.
Lakini kuna zingine za bathroom huko watu wao wanajichocha.
Don't worry. Don't worry. Unaona, when you listen to music widely, you may not specifically ufike a point useme this particular voice is the correct one for this. No. Because kuna watu wanaimba kama chura, but in that chura style inakuwa tuned mpaka inakuwa tamu.
Okay.
Yes. Hata ukisikiza all those pop music ama hizi gospel music and the likes, they don't sing like the same same tune wote. Hapana. Kuna watu wako na sauti a variety kabisa. Kwanza in fact mwingine akiongea na akiwa anaimba utakataa kama ni yeye ndiye alikuwa anaongea.
Ni different, two different people.
Yes, they are different. So it just depends na ule wimbo ambao unataka huyu mtu aimbe. Unamtrain aimbe at that time, aimbe sauti hiyo. Lakini kuna wale ambao wanga wana stabilize na ana change kabisa sauti yake inakuwa hivyo, ama yake ni hii ni mbaya, ni mbaya hivyo, so utamtumia na ubaya wake, because hakuna ile kitu tunasema
Yeah.
in everything, kama upande ule iko mbaya, then kuna upande mwingine ni mzuri.
Yeah, there is a good side to everything and a bad side to everything.
Yes, yeah, there is a good side to everything, yes.
Okay.
Hata akiwa mzuri namna gani, anaweza kuwa mzuri, anaimba hapa vizuri, but unaweza mweka mahali ingine ukashangaa haya.
Ako sawa.
Yeah.
Haya, basi that is an encouragement to them that are watching.
Yeah.
Hao wenye wanaimba kwa chura najua wengine, I'll give you the names after this so that uone kama wanaweza fit somewhere hapa kwa choir.
Sawa sawa. Wakuje, wakuje.
All right. Talking about members, today I'm seeing only two gentlemen in this choir.
Yes.
By the way, that is something that struck me while I was seated somewhere watching you guys sing.
Yeah. Yes.
Amazing voices, by the way. But then only two gentlemen. Teacher Humphrey, wanaume wanakataa ni ngumu ama?
That is the biggest challenge I can say currently in the churches.
All right.
Ukifika kwa congregation sahi, you will see like 80% ni ladies, and it is being translated even to the choir. I'm not saying that it should be the trend. That is very, very wrong. And this is to say, men wamejificha.
Lakini wako.
Wako, lakini wameingia kwa vitongoji ambavyo sivyo.
Okay.
Yaani wamejiweka mahali ambapo hawastahili, and they are forgetting that at the end of the day they will be accountable before God. That you were the father, you were the head of this house.
Okay.
What was your participation at the end of the day? Sasa wanahepa hepa tu, anasema mimi niko na biashara zangu, mimi niko kazini, niko na ABCD nani, natafutia familia.
Natafutia familia.
But unatafutia watu ambao umewaacha. Sasa what if you come and find them hawako? What, yes, they can, yes, lakini wamejificha, they don't want to participate kwa mambo ya kanisa.
Okay. So men are there. Wako tu wameenda huku mtaani, unasema wameenda chini ya maji.
Wamejificha.
Wakuje sasa waingie kwaya.
Waingie kwaya, waingie kwaya.
Teacher Humphrey, kwaya ilianza lini na do we have some founding members wenye bado wako kwa kwaya ama the way you say they wamehama wameenda?
Kwaya hii mimi niliipata ikiwa inaendelea because I joined them, it was 2002.
202.
Eh? No. 206.
206, eh?
Yes.
Eh, members wanajua.
206, yes, 206. So nilipata kwaya ikiwa inaendelea. Walikuwa wengi, and that is the time sasa nilianza ku study the trend vile inaendelea.
Ni kwamba niliwapata wakiwa wengi than the way they are sahi. That is the time they were almost like 30. Lakini wengine wanajipa shughuli, wengine wana hivyo transfer kwa kazi, wengine wanajipatia tu uzee. Tuko na mama mzee hapa sana amefikisha karibu 70 years. Na wengine hawajafikisha 70 years na wanajidai ati hawawezi wakaimba.
Oh. Ah. He, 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 tutamuona.
Eh? Kuna mama yuko 70 years na tunaimba na yeye.
Okay, awesome, awesome.
So hakuna excuse ya kusema ati mimi nimefikisha umri fulani siwezi nikaimba. Yule ambaye anajisikia amepitisha 100 ndiye naweza nikamruhusu asiimbe.
Sawa. Tumezungumzia wazee, nimeona only two men kwa hii kwaya, ukatueleza the reason why na ukatoa challenge hapo kwa wanaume wajitokeze.
Yes. Wajitokeze.
Tuzungumzie vijana, the young people.
Yes.
Sijui kama kwa kanisa yenu kuna hiyo perception ati kwaya ni ya wale watu ambao kidogo wamemature.
Exactly.
Young people hawapendi kwaya, hawapendi kuimba na vitabu. I don't know if it is a challenge also in your church.
It is a big challenge.
Yeah.
Hata mahali wananisikiza, wherever they are, I approached them. In fact, some time, some 2-3 weeks ago, nikawaambia I want to have their own choir. Unajua wamezoea tu kuimba zile ambazo haziko arranged ama ile tu kiunduthio wanasema namna hiyo, bora mziki imeenda.
Bora.
Lakini niliwaambia at your age still we can have an arranged or a choral singing ambayo it can start identifying, because niliwaambia they will not remain there forever. It is a matter of time they will transit to this old age. So they have to.
Okay.
Hao vijana nasema usicheke kuni zile ambazo ziko motoni, because you'll be the next one.
The next one. Ukiona mwenzako ananyolewa.
Unaweka kichwa yako maji.
Aya, pia mi nimejaribu hapo. Aya, sawa. So tell us a bit about what the principles za hii kwaya, nini inafanya yani, because watu hufikiria as long as uko na sauti unaweza tu join choir uimbe, but I'm sure some choirs I've talked to, kuna vile viongozi wao wanachunguza mambo fulani fulani kuhusu kila member mwenye ako na interest ya kujoin choir.
Yeah.
I don't know for you guys, what is the qualification for you to be accepted and to be trusted that you can minister in this particular way at your church?
Yes. Yeah. Ya kwanza, you need to be a faithful Christian. You be a member of the church. Not okay, in membership kuna yule ambaye tunasemanga ameingia ndani kabisa, yuko mpaka katika ile core. Bora we ni member, you are a Christian, you are an Anglican, unaweza kuja ukatujoin.
Okay. All right. Where do you draw your messages from? Mmeimba nyimbo tamu sana. Kuna ingine kwanza ilinivutia, sisi ni chumvi.
Yes.
Ni mambo ngapi umefanya gizani?
Yes. Yeah, hizi nyimbo zote zile
Mnatoa wapi ujumbe, like getting all these messages, mnatoa wapi? What is inspiring you?
in fact it is just basically and purely from the Bible.
Okay.
Kabisa. Hizo nyimbo zote zile ambazo umesikia, kuna zile tumetoa kutoka kwa Matthew, kuna ile tumetoka kwa Second Corinthians, kuna ile ambayo tumetoa na, like that, like that. I pick around 2-3 verses or sometimes one, sometimes a passage, like maybe 3, 4, 5, 6 verses, then natunga wimbo from that and ambayo inaelekeza hiyo message.
Okay. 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 So currently, earlier before we started this conversation, I asked you like generally how many songs you have, and you talked to me about variety of what you do. Ukasema ni nyingi sana hata huwezi zungumzia. Tell us a bit about.
Unaona kama vile nimekuambia kwamba sometimes tuna participate katika festivals.
Yes.
Tunaweza kwenda kwa festival, alafu in that festival kawaida kuna kuanga na wimbo maalum ama inaitwa set piece.
Yes.
Ile wimbo tukiuimba hatujafungiwa kwamba tusiuimbe kanisani ama tusiuimbe mahali ingine. Only that hatuwezi tukasema ni wetu kwa sababu kuna yule alitunga ule wimbo. Na kuna zingine zile ambazo huanga zinakuwa arranged. Yaani wimbo ni wa fulani lakini unaruhusiwa kwamba sasa mnaweza mkaupanga kivingine.
Okay.
Utasikia tu kama hiyo wimbo inafanana na hiyo wimbo la fulani, lakini ukiusikiza yes, imekorogwa korogwa mpaka inaleta utamu tofauti, unasema okay, kumbe wimbo pia unaweza ukaimbwa in another style.
Lakini iko tofauti kidogo. Ah. Okay.
Yes, kama sahii sasa kuna wimbo mmoja ambao watu wanaojua Niumbie moyo safi.
Okay.
Sahii sasa nataka kutengeneza na sauti zingine tofauti kabisa. And Mungu akitupa uhai na muda, maybe tutakuja siku moja nije nikuletea hapa nikwambie ule wimbo ndio huu sasa usikize.
Ndio huu sasa. Umebadilika tu kidogo lakini it is the same song.
Hauna hata verses ndio hizo, lakini different tune.
Ni same. Wow, looking forward to that na karibu sana. But then kwa kwaya umesema hadi mna participate kwa competition.
Asante.
I'm sure kuna zile vitu nyi hufanya kama kwaya, kama discipline sort of, kama training, rehearsals.
Yes.
How often do you do this and what are some of the things zenye mnafanya to add value and to build your skills as members of this choir?
Tunakutana mara tatu kwa wiki. On Thursdays jioni, on Saturdays jioni, and on Sunday after the service.
Okay.
Yes, hiyo ndio program yetu vile huwa tunafanya mazoezi, na hapo ndio tunajifundisha hizi nyimbo zote umesikia na zile zingine ambazo hatujaweza kuimba, zingine bado ziko jikoni tunaendelea kuzipika, zitakapokuwa zimeiva labda tutarudi tuje kukuimbia.
Okay. Ndo maana mnajiita Everlasting Melodies.
The everlasting, yes, yeah, forever, yeah.
Your melody is here to last forever. Si ndio? Aya, tell me a bit about nani kwa hii kwaya ni ule ambaye anakupatia kazi ngumu sana. Tufanye tu vitu kwa light.
Kichwa ngumu. Watanichukia.
Najua unamjua na yeye pia anajijua.
Anajijua, lakini sasa anaweza akasema aya, aya, mwalimu umeniharibia.
Ah? Ye But then yeah, my point is, what are some of the challenges that wewe huwa unapitia kama choir master?
Yeah, the challenges zile ambazo yes.
Wasikie leo ndio mkirudi huko.
Challenges zile ambazo ni kali kabisa na zinaudhi, na ni mwalimu yoyote bila kukudanganya, mwalimu yoyote zitamchallenge huyo.
Yeah, true.
Wewe ume spare time yako, umetoka wherever umekuja mpaka kanisani ama wherever mlikuwa mmepanga mje mkutane. You expect 20 members, si ndio? Then they come only 5. Next time unaweza kosa kuja.
Yeah, true, true, true.
Yeah, you can decide nyi mkae. Yes.
Ama wale ulitrain nao last time, a totally different group.
Yes, sasa exactly unakuja leo kama ni Thursday unakutana na timu ya watu for example 12 out of the 20.
Sasa unaanza tena.
Ukikuja Saturday wale 12 wameenda, 8 waliokuwa hawako ndio wako sasa.
Na wanacheka, kwa hivyo ni ukweli.
You start again. Yes. Yes.
Wanajijua.
Yes, wale 12 ulikuwa nao wote hawako.
Eh? Kwa hivyo unaanza tena.
Sasa wamekuja, yes, wamekuja wale the rest 8. Ndio hata wao wenyewe watakwambia kwamba na waulizanga kuna mahali mlienda mkakaa mkaambiana sisi tulikuwa, sasa nyinyi muende. Yes, tubadilishane because mahali tulifikishwa nyinyi hamna habari, so muende mkafundishwe na nyinyi.
Tubadilishane. Okay.
So it becomes a very big challenge. Wimbo ambao maybe ungeimba na only 2-3 weeks or 4 sessions, unakuta unaimba na almost double the time or even 3 times. Kwa sababu mmoja mwingine anakuja anashika third anapotea, anarudi kwa wimbo umeisha.
Because you're dealing with different groups.
Mwingine anachukua nusu anaondoka, anarudi kwa wimbo umeisha. Sasa wakati umesema tuimbeni wimbo, unasikia mimi sijui, mimi sijui, yule sijui ni.
Kila mtu anajitoa. But then what is it that I know despite the challenges, you still do it.
Yes.
You still wake up and you do it.
Yeah.
What is it about your choir that you love, that you celebrate, that you appreciate kama leader wao?
Mimi si kuringa ama si ati nini, lakini nilianza kuimba nikiwa class 6.
6.
Yes.
Hiyo ni 19 ama tusiseme.
That is back in 1980-81.
81.
Yes. Na nilianza nikikopi nyimbo
Tulikuwa tu mahali. Sijui ni wapi but tulikuwa
1980-81 nilianza na kukopi nyimbo ambazo nilikuwa nasikia kwa radio. Nilikuwa ninaimba, I could sing a number of songs off head na ninapiga hata gita na mdomo and all this.
Okay.
But that one inspired me. Sasa nikaanza, some people, okay, marafiki na nini wakaniambia you have the talent, you have the call, you can do it.
Okay.
So by and by nikafika mahali nikajifundisha mambo ya muziki kidogo, nikajua how to write, nikajua how to translate, nikajua how to do so many things about music.
Okay.
Ndio nikaanza. Hiki ni kikundi changu I think kama cha tatu.
Okay.
Yeah, nilianza na vikundi zingine lakini wananifukuza kwa sababu ya discipline tu, kwa sababu wakienda mbali sana, wakifika mahali Nawaambianga if nyinyi hamutasema the teacher must go, then mimi ndiye nitasema the students must Yes, alafu mimi ninaondoka.
Must go. Aya, okay, so we una nurture talent ukienda, we unaenda.
Yeah. Yeah, sasa kama unajua kuna njia nyingi za kufukuza mwalimu. Kutoenda practice ni moja.
Aya, mnasikia?
Yeah.
Ehe, number 2.
Yeah. Number two ni kumkosea heshima.
Ehe.
Mnaweza kuwa mmekuja lakini akiwaambia kitu, it is like he is making noise to you. Hiyo ni njia moja ya kumwambia ondoka.
Ondoka. Aha. Alright. So tumesikia safari yako, tumesikia vile unaendelea na kwaya na vitu ambavyo mnafanya ili muweze kukua na niseme ladha na mkuwe na mna shine na mnafanya yale ambayo mnafanya. Nieleze kidogo kuhusu music industry ya sasa ukiangalia tofauti na kwaya. Ni nini unaona kizuri na ni nini kibaya kuhusu gospel ministry ya sasa?
Shida ile ambayo nayo gospel music sahihi, shida inatoka kwa watu wengine ambao they are not, ama tuseme hawataki kutunga nyimbo zao based on the Bible.
Okay.
Anakaa tu anasema anajua Yesu anaokoa. Watu wanasikia, anasikia tu hata everywhere inasemekana Yesu anaokoa. Then anatoka hapo anatafuta tu watu wanapiga piga drums, anajaribu kuweka mawords. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Ametunga wimbo. Ukimuuliza Yesu anaokoa imeandikwa wapi hajui.
True.
Ukimuuliza anaenda kanisa gani hana.
Hana.
So ni mtu tu wa kustuka tu anatolewa mahali hivi anasema mimi nitaimba ama so, na hiyo inasababisha sasa wanaanza kucopy music kutoka the other side. Anachukua tune kama ni ya Franco, anachukua kama ni tune ya Ndombolo, anachukua tune ya nini, anabadilisha words tu na anasema hii imeshika.
Okay.
Anachukua wenzake wengine, hawezi akatafuta from wale watu ambao wako na ujuzi ama wako na some experience in the word of God, wamwambie hii. Unajua in music, wakati unasikiza mziki, kila mtu huanga yuko na ladha, na kuna kitu katika mziki ambacho huanga kina identify huu wimbo ni gani. Na kuna mahali tulikuwa tumefika ikawa tukijifundisha hii mambo ya mziki tukajiuliza, what identifies gospel music? Is it the words? Is it the tune? Ama ni nini?
What is it? What should identify gospel music?
All in all, the tune and the words must agree.
Okay.
They must agree. Huwezi ukachukua reggae tune just kwa sababu ni reggae, sasa wewe unataka kupiga tu kama, yani hata watu wakisikia wanasema huyo ni Bob Marley, lakini sasa umekuja hapa ndani unasema Yesu aokoa, haitaenda, haitaenda, itakatana.
Kwa tune nitajaribu hiyo. Kwa tune ya Bob Marley.
Yes, haiwezekani. So ni lazima useparate, ujue hii tune inaposikika, does it really bring the glory of God?
Of God, yeah, true, true.
Yes, unaona. Lakini zingine in fact it is noise. Ukisikiza hivi huwezi ukaishirikisha na kanisa hata kidogo.
So the words may be ni za gospel but the tune inaweza toa meaning ya hiyo song.
The tune itakudrive away.
Okay.
Yes, unasikiza ati words wanasema ni gani, yes. Lakini sio nyimbo nasikia ni kama ni ya Franco. Eh? Unasikia hivi unasema na sio si ni Awilo Longomba huyu. Sasa haiwezi enda pamoja.
Aya, tukimalizia malizia, kuna wale wanaweza sema that it's because kizazi kipya kina demand mambo mengi and usipowafikia basi watapotea.
They must. Yeah. Ni ukweli.
Kwa hivyo jaribu kutumia mbinu mbinu, bora uwalete karibu, then unaweza pata opportunity ya kuwazungumzia kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu. So that's why you see a lot of mixed strategies za kuvutia kizazi kipya.
Nina understand kabisa hiyo.
Yes.
Lakini the Bible says this, don't spare the rod. Isiwe sasa mtoto ndiye atakucontrol na akwambie kile anataka kusikia na kile anataka kukula na kile anataka kuona. However, unataka kumpatia what anataka, yes, but you should be the father or mother to tell him or her this is wrong, this is right.
Okay.
If we don't go that way, hakutakuwa na kizazi baadaye because they will all get lost.
Spare the rod, spoil the child.
Yes, na sasa ndio unakuta inaleta shida.
Sawa sawa.
Hata kama ndio tungependa kuwavutia na nini na nini, fine, mwambie yes, kile unapenda ni hii ndio, lakini remember this and this is not acceptable. Ajue hata kama ataenda akifanya.
Si unaona sasa kama matatu zinapanda kwa pavement zinatembea hivi, that does not mean that it is right. Yes, wanafanya tu, lakini hata wao wanajua ni wrong. So huyo mtoto umwambie the right thing fanya, lakini hata akienda huko akifanya asijilaumu, amini asikulaumu.
Ajue kwa mind that it is not right.
Yes, yeye ajilaumu mwenyewe, by the way nilikuwa nimeambiwa, lakini mimi ndiye nilikaidi, na atapata matokeo yake.
You know, one thing I love about choirs ni that you can even sit with your parents, your grandparents. As in ni music ambayo haikosei mtu yoyote.
Na haiwezi Correct.
Haikosei mtu yoyote. Haijawahi kosea mtu yoyote. Yeah, and it is here to stay. Tell us a bit about, from the experience you've shared with us, all those years of experience in choir, what does it take for a choir to grow and to be vibrant?
Yeah.
Because utapata challenge moja kwa makanisa, choir huwa zinaanza alafu zinakufa. Choir inaanza inakufa. Unashangaa nini inafanyika kwa kanisa.
One, there is the ability ama understanding ile ambayo congregation ama Wakristo kwa ujumla wanaelewa kuhusu hiyo kwaya. Ikiwa kwa akili yao wanakubali kwamba hawa watu wanahubiri, then hawatakuwa disturbed. Hawa watu wanajikuza katika hali ya Injili, hawatasumbuka.
Okay.
Lakini wakati umeleta mambo ingine mbaya ndani, unakuta kama watu wanaanza kuelewa hiyo kwaya, wakienda huko sio watu wameenda kuimba, wamepata tu mahali pa kukutana wafanye 1 2 3. Sasa ikianza kuleta vitu kama hiyo, kumeharibika.
Okay.
Kumeharibika kwa sababu kwanza, kama wewe ni mke wa mtu, bwana atakataa, atasema mimi sitaki kukuona kwa hiyo kwaya tena. Kama hii ndio mambo mnafanya, sitaki.
Okay.
Kama ni bwana ya mtu amefika huko anasemekana, wale wamama nilisikia hapo kazi yao ni kufanya 1 2 3. Mimi sitaki uende huko tena.
Kuna kesi hapo.
Sasa, yes, sasa kunaanza kutukesi kesi. Kitu ya pili, wao wenyewe as members kupendana na kuelewana ni muhimu, kwa sababu ukiwa huko na members na huyu hawezi akaongea na mwingine, wamechukiana, wanataka kupigana, wanatafutiana sababu ya downfall, hamutaenda mbali, hamutaenda mbali.
Okay.
And then last, mchungaji wa hiyo kanisa ni lazima awe kila wakati anajaribu kushirikiana na wao, awajue, because mchungaji anakuanga kama the father ama the shepherd of the whole congregation.
Okay.
And the choir should not be excluded for any reason. Lazima awe anatembelea hapa na pale for some time, anajua challenges vile ziko, kama kuna kitu ya kusaidia, kama kuna kitu ya kuongea, kama kuna uniform ikizeeka hapo kwa hapo.
Anajua challenges, strengths. Okay. Uniform ikizeeka, washonewe mpya.
Yes, akisema wanakwaya wanaweza wakasema, tumekaa sana, tunataka kwenda kutembea mahali fulani.
Okay.
Anakaa mimi ni mchungaji, ana sponsor, wanaenda. Hizo ndizo vitu zina encourage, unakuta wanakwaya wana feel.
Asante.
Alafu hata wakilia
Oh, so ni lazima wakuwe motivated.
ya lazima kutafutwe namna ya kuwa motivate.
Yeah, okay.
Unaona kama sasa kanisani wakati mmesema maybe Sunday ndio watu wanakuja wengi, mtataka kufanya a bit of practice ambayo ita extend maybe mpaka saa 8, saa 9, 10, something like that.
Okay.
Hawa watu kama hawajakula hawatafika hiyo masaa.
Yeah, true.
So inatakikana hapo unakuta kanisa inakaa inafikiria inasema, by the way, hawa watu kama watakuwa wanabaki hapa after tumetoka sote, washughulikiwe, watengenezewe lunch.
Washughulikiwe.
That one gives them hata energy waweze kuimba vizuri. Si nyimbo zote zile ambazo unaweza ukaimba ukiwa na njaa.
Asante. Na sidhani kama mtu anaweza imba vizuri akiwa na njaa.
Yeah. Yes.
Hata ikuwe ni wimbo gani.
Yeah.
Asante. Tumemaliza kuzungumza, lakini tueleze kama mmerekodi na mtu anapata wimbo wapi?
Hatujarekodi.
Hamjarekodi.
Na ni kwa sababu piracy.
Okay.
You will spend over 100,000 kwenda kuproduce a CD or a cassette for that purpose. But you may not get back your money kwa sababu hizo mziki utakuta zimeingia kila mahali kwa sababu ya copying, piracy, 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 piracy. It becomes a challenge. Na mimi ninapofikiria hivyo, I feel very bad.
Okay. Okay.
Kwa sababu you spent time, you did a lot of things, ukaproduce your CD, ukaproduce your whatever, you paid money to the studio and all this. But at the end of the day, utauza the first maybe like 20 or 100 copies, then from there imeisha. Because yule anasema nipatie copy. Yule anaenda anatoa copy, anatoa copy. Then within a very short time hiyo nyimbo hata kama ni mzuri unakuta they are not selling.
Okay.
Sasa
So haupati pesa mlitumia.
ya ile pesa ilitumia.
Okay, thank you so much, Teacher Ham, for your time and for bringing the choir. Final words zako.
Ukipenda uzungumze, utume message kwa kanisa yenu. Najua members are watching. Wanasema hiyo ni kwaya yangu najivunia.
Yeah.
Yeah, like what do you say?
Mimi ningependa kuencourage wana St. Elizabeth Kahawa West wajiunge kwanza kwa kwaya kwa sababu idadi imeenda chini sana. And then second, wana youth na watoto wadogo tutengeneze kwaya ambazo zitakuwa ni kama zina hand over baton to the rest. And then kwa zile kwaya ambazo ziko na challenge, ninaweza nikasema haitakuwa rahisi ukifanya hii kazi ya kwaya ikiwa hauko ndani ya Yesu. Ni lazima uwe na roho ya kuvumilia, uwe na roho ya ku understand ama kuelewa shida za watu tofauti tofauti. Tukishakutana zaidi ya watu wawili watatu hivi, kila mtu yuko na shida zake. Na one philosopher said, tukiziweka pamoja alafu tugawe equally, kila mtu atasema nipatie zile zile zangu. So ni mzuri uelewe challenge, huyu yuko na shida gani, yule yuko na shida gani, na ndio muweze kukua kwa pamoja. Mnasaidiana hata pia kwa maombi. Sisi tuko na kitu kimoja huwa tunatembeleana every month, kila sote tunaenda kwa mwanakwaya mmoja, tunaenda tunakuwa na fellowship hapo, tunahubiriana, tunapatiana challenge na nini, tunapatiana encouragement, na hizo vitu ni muhimu. So wanakwaya wanahitajika kuwa kitu kimoja, waelewane, wasaidiane, na chuchuchuchu haitakikani to any team, iwe ni ya kwaya ama mahali popote tu watu wamekaa zaidi ya watatu wanne, mkianza kuweka tu chuchuchuchu, hiyo kikundi mtaua haraka sana.
Haitaendelea.
Haitaendelea.
Chuchu chuchu.
Yes, chuchu chuchu haitakikani.
Haitakikani. Asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana. And thank you so much for watching. This has been an amazing choir that we are hanging out with this morning. And as we do this, we said, let's talk more music. And this is the time that we get to sample more of the music that they have, the songs that they have sampled, they had prepared for us this morning. Keep watching KBC Channel 1. We still have a lot that we have lined up for you. Do not go anywhere.
Thank you.